Utachukua unga kilo 5 7500 utaweka ndani. Kitakachokuwa kinabaki kwako ni kununua mboga tu. Gesi utapambana 25,000 sasa hivi, baadhi ya gesi 25, 27, 30, hizi ndogo ndogo. Gesi ukiwa mtu mmoja ndani, ukiwa mtu mmoja ndani hauwezi ukaimaliza kwa mwezi. Mimi naishi na mdogo wangu, tupo watu wawili ndani. Leo tunavyozungumza tuna miezi 3 hatujaweka gesi, yaani hatujajaza gesi toka tulipoanza kuitumia. Tuna miezi 3, na kila siku tunapika usiku. Jumapili tupo nyumbani tunapika asubuhi chai tunapoenda kanisani na mchana tunapotoka na usiku. Lakini tunavyozungumza tuna miezi 3 hatujajaza gesi, ipo vile vile. Kwa kinachokuwa kinabaki kwetu ni kununua mboga, unga tunaenda mpaka wiki 2, kwa sababu mara nyingi mchana tunakuwa hatupo, tupo tu usiku, mchana kila mtu yupo kikazi. Kwa tukija kuangalia kwa vijana ambao hawajaoa wanakimbia majukumu, ni kwamba kwa siku kijana anatumia gharama ndefu kuliko angekuwa na mtu, kwa sababu ungekuwa na mtu ndani ungenunua huo unga iwe 10,000, na kesho hiyo 10,000 ambayo unaitumia ungenunua kitu kingine ukaingiza ndani ambacho kingeweza kukaa hata wiki. Kwa hiyo una uwezo wa kugharamika kwa shilingi 30,000, yani hiyo 30 inawalisha wiki nzima kama una mtu ndani, yani wiki nzima inawalisha 30,000, kwa sababu 7,500 unga utabakiza hii 10,000, 22,500 ya matumizi madogo madogo, nyanya, sijui kitu gani, vitunguu, vikorokoro gani, utaviingiza ndani. Kwa hiyo 30,000 kwa wiki inawapeleka. Sasa hebu piga hesabu ya kila siku 10,000 kwa kijana ambaye hujaoa. Je, kwa wiki unatumia shilingi ngapi? Tuseme unatumia 60,000. Nimekuondolea tu siku moja hii 60,000, nikikuwekea na hii siku 70,000 unaitumia. Kuna matumizi mengine yanatokea katikati ya wiki ambayo sijayaweka. Kwa mwezi, kwa wiki unajikuta unatumia 100,000. We kijana ambaye unatafuta maisha alafu unamkimbia mtu, unashindwa kusema kwamba eti unaogopa matumizi yataongezeka. Kumbe huku nje unatumia matumizi makubwa kuliko hata ungekuwa na mtu. Kwa miongoni mwa kitu ambacho vijana wengi tunashindwa